Nilistaajabu sana kuwa jina langu linatokeza kuwa IEBC wanaambiwa kuwa mimi ni mfisadi. Sasa ninashangaa ni kwa nini watu ama mtu aseme kuwa ninazo tuhuma za ufisadi. Sina sababu nyingine ambayo ninaweza kuileta wakati huu isipokuwa tu hii ni sababu ya kisiasa. Nina hakika wapinzani wangu wana mkono katika hii tuhuma. Sasa hii mtu kusema kuwa Ben Kai alikuwa mfisadi baada ya miaka 9, baada ya kuwa nishajihuzulu, lakini kwa sababu nimesema nataka kuwatumikia watu wa Kilifi kama seneta, ndio kunatokezea tuhuma. Wanasema ni za mwaka 2015 na 14, zinatoka mwaka wa 2022 kwa sababu ninataka kusimama kiti cha useneta Kilifi. Hiyo ni tuhuma ambayo haina msingi, ni tuhuma ambayo ina nia ya kisiasa, na ni tuhuma ambayo wananchi wa Kilifi wanafaa kuipuzia mbali